Kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambaye ni Raila Amolo Odinga ameweza kudokeza kuweza kuwafukuza wabunge wanne wa chama cha ODM kutoka chamani ambao waliweza kuwasaliti wa Kenya walioweza kuwachagua kipindi cha uchaguzi uliopita, pamoja na kuweza kusaliti chama cha Chungwa baada ya kuweza kuunga mswada wa bajeti wa Rais William Samoei Ruto, mswada wa mwaka 2023-24. Wale ambao watafukuzwa ni pamoja naye mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Nairobi Esther Passaris, Elisha Ochieng Odhiambo mbunge wa Gem, Aden Mohamed wa Wajir South pamoja naye Caroli Omondi wa Suba South. Kuongezea zaidi, chama hicho cha Chungwa kimeweza kuelezea kwamba watawapea adhabu kali wabunge wake 24 wa chama cha ODM ambao waliweza kukosekana bungeni mnamo tarehe 14 Juni kipindi cha mjadala wa kuweza kuunga ama kuweza kupinga mswada huo wa Rais William Samoei Ruto, mswada wa mwaka 2023-24. Miongoni wa walioweza kukosekana bungeni ni pamoja naye mbunge wa Embakasi Mashariki Mheshimiwa Babu Owino, John Mbadi mbunge mteule wa chama cha ODM, Felix Odiwuor aka Jalango mbunge wa Lang'ata, mbunge wa Bondo Bwana Gideon Ochanda, mbunge wa Ruaraka TJ Kajwang pamoja na Mark Nyamita wa Uriri kati ya wabunge wengine 24. Hapo awali muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya uliokuwa unaongozwa ama unaongozwa naye Raila Odinga ulikuwa umeweza kuelewana kupinga makadirio ya bajeti kwa kuweza kutaja kwamba bajeti hiyo ingeweza kuwaumiza Wakenya zaidi kwa kuweza kuwatoza ushuru mkubwa kama vile ushuru wa 1.5% ya Housing Fund. Hata hivyo, kipindi cha mjadala wa bajeti ya mwaka 2023 siku ya Jumatano bungeni, muungano wa Rais William Samoei Ruto uliweza kupata ushindi mkubwa bila upinzani wa karibu kwa kuweza kuungwa na wabunge 176 ambao waliweza kupitisha mswada huo wa bajeti, huku wabunge 81 wakipinga mswada huo, wakiwemo mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba kutokea kwa chama chake Rais William Samoei Ruto cha UDA. Wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya hata hivyo wameweza kuahidi kupea utawala wake Rais William Samoei Ruto kipindi kigumu watakapokuwa wanajadili bajeti hiyo itakapoweza kuwasilishwa bungeni kwa mara ya tatu kuanzia wiki ijayo kabla ya mwezi huu wa sita kuweza kukamilika na mswada huo wa bajeti kuweza kutiwa sahihi kuwa sheria.